Okay, ni kitambo sana mtu wangu wa nguvu wa The Closet ya Bongo Headlines kupeana zile infotainment, yani zile stories zinazochukua nafasi kwenye platform ya burudani hapa Plus 255. Kubwa linalo happen sasa hivi ni story inayomuhusu Harmonize, CEO wa lebo ya Konde Gang na msanii wake Ibraah. Ni kama mambo yameshafika mbali mpaka kufichuliana siri za kambi kwenye mitandao ya kijamii. Machi 3, Ibraah aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiomba kuchangiwa pesa kwa ajili ya kulipia lebo yake ya Konde Gang Music Worldwide kiasi cha bilioni 1. Nitaisoma hiyo posti ya Ibraah kama ilivyoandikwa kwenye ukurasa wake wa Instagram ili tuweze kujua issue hii ilianzia wapi. Na nukuu kama alivyoandika Ibraah: Da, hili mimi limenishinda. Narudi kwenu wa Tanzania, mzee Konde anataka nimlipe bilioni 1. Mimi toka nianze mziki sijawahi hata kuingiza hata robo ya bilioni 1. Kwa itakaye mpendeza hata ukiwa na jelo buku nisaidieni. Kwangu mimi sitaki kupishana na mzee Konde, ila hili swala la kulipa bilioni 1 linaninyima usingizi. Hofu yangu pia kipaji changu kupotea na sina kazi nyingine. Kwa yoyote atakayejaliwa chochote, lipa namba hii hapa. Baada ya hiyo posti ya Ibraah, kama kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa kumewaka moto hivi. Kwenye hiyo posti ukiangalia komenti zake nyingi, watu walikuwa wakimpa pole Ibraah kwa kile ambacho anakipitia. Lakini watu wengine walikuwa wakilinganisha mazingira ya Harmonize alipotoka kwenye lebo yake ya WCB na kinachomtokea Ibraah kwa hivi sasa. Tukumbuke kuwa Ibraah aliachia wimbo wa Copy and Paste, wimbo ambao umependwa na watu wengi sana, ikiwemo na wasanii wenzake pia wameonyesha kuipenda na kuiposti katika kurasa zao tofauti tofauti za mitandao ya kijamii, akiwemo Billnass, Jinako, Khaligraph Jones, Maua Sama na wengine wengi ambao wameshare hiyo ngoma ya Ibraah katika Insta story zao, akiwemo pia Diamond Platnumz alionekana kushare wimbo wa Ibraah kwenye Insta story yake. Lakini wimbo huu unahusisha kwamba Ibraah amemuimba bosi wake Harmonize, hasa kwenye ile chorus ya mchizi wa bongo ana copy ana paste. Ila kwenye hii video ya huu wimbo inaonekana logo ya Konde Music Worldwide pale nyimbo inapoanza. Mpaka inafikia hapo watu walijua hii ni kiki tu ya kubusti huu wimbo uwe trending, ila pale Harmonize alipomjibu Ibraah kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake, ndo watu wengi wakasanuka na kuona hii ni issue serious. Harmonize aliposti chapisho lililoandikwa maneno haya: nimemchunguza sana mdogo wangu Chinga, nimegundua ana roho mbaya kama sio ibilisi amempanda kichwani. Maana hata siku aliyoposti na kusema namdai bilioni 1 ni ile siku ya birthday ya mjukuu wangu Amara. Yaani mimi na kipenzi changu tuna trendi kiufupi, alisikia wivu. Guys, sijamuomba Chinga bilioni, ila mkataba aliosaini na lebo unasema ikitokea watu wanataka kumnunua wenye malengo makubwa zaidi ya Konde Gang, pengine tunaweza kutofautiana kipato, inatakiwa alipe bilioni 1 lebo Konde Gang ili wasaidie vijana wengine, na nilimwambia nitabaki kuwa kaka yako na Konde Gang chama lako. This guy have to pay. Nililipa kwa kukopa, mchangieni. Okay, hicho ndicho alichokiandika Harmonize, lakini hii story haikuishia hapo. Ibraah aliibuka tena na kuposti kile ambacho amekiposti Harmonize kwenye Insta story yake na kuandika caption nzito yenye maneno mazito yanayofichua baadhi ya siri za Harmonize. Naisoma caption kama ilivyoandikwa na Ibraah: Sitokusifu roho mbaya wala sito kutangazia mabaya yako, na ndiyo maana hata waandishi wa habari na wakwepa, maana sitamani kuona unaandikwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni kioo hila chenye ukungu. Lakini pia ninachoamini msaada wako katika maisha yangu ni mkubwa, umenisaidia sana kaka Konde. Pia nikiendelea kujibizana na wewe, mtu ambaye hata mama yangu aliyenizaa unataka nimuue kikatili, wakati nguvu za kupambania ninazo kaka Konde, na bado unakaa kunitangazia ubaya. Sema nini kakaangu? Sante, maana hata nikiongea mimi maskini kauli yangu haifanani na ya kwako tajiri. Ili nije tena kukuomba pango uniite tena chumbani kwako kama ulivyoniita mara ya kwanza na jaribio lako likashindikana. Mimi sio chakula bro, mimi ni msela. Naendelea kukutunzia maovu yako mengine sababu utabaki kuwa kaka. Na hapo ndipo mwisho wa kunukuu kile ambacho kimeandikwa na Ibraah, na sitaongeza neno lolote. Kile ambacho kimeandikwa ndio kimeandikwa na alielewa ndiyo amebaki kuelewa. Alright, lebo ya Konde Gang Music Worldwide chini ya CEO Harmonize nayo pia imeposti taarifa kwa umma kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa hiyo inasemaje? Ngoja nikusomee mtu wangu wa The Closet ya Bongo Headlines. Harmonize Entertainment Limited, taarifa kwa umma. Jumapili tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2025, uongozi wa kampuni ya Harmonize Entertainment Limited kupitia lebo yake ya Konde Gang Music Worldwide unapenda kutoa taarifa kwa umma kama ifuatavyo. Namba 1.
Mnamo tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2025 tulipokea barua ya madai demand notes kutoka kwa wakili wa msanii wetu Ibrahim Abdalla Nampunga Ibra. Barua hiyo iliainisha madai kadhaa ambayo uongozi umeanza kuyafanyia kazi mara tu baada ya kuyapokea kwa mujibu wa taratibu za kisheria na kimkataba. Namba 2, licha ya juhudi zetu kujaribu kumweleza msanii taratibu za kufuata kulingana na mkataba wake, hivi karibuni tumebaini kuwepo kwa machapisho, matamshi na mawasiliano kutoka kwa Ibra katika vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Machapisho hayo yanayoonyesha malalamiko na lugha isiyofaa kwa afya ya lebo pamoja na kumuhusisha mkurugenzi mwekezaji wa lebo ambaye bado anaendelea kufanya kazi chini ya lebo hiyo. Ningependa kufafanua kuwa machapisho na matamshi hayo sio tu yanachafua taswira ya lebo na wasanii wake, bali pia yanakiuka utamaduni wetu kama Watanzania na kukiuka masharti ya mkataba aliyosaini na lebo hii. Aidha, yanaenda kinyume na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kampuni yetu inahifadhi haki zake zote za kisheria katika suala hili. Namba 3. Wakati huu ambapo mchakato wa kushughulikia masuala haya unaendelea, umma unapaswa kufahamu kwamba Ibra bado ni msanii halali wa lebo ya Konde Gang Music Worldwide na ina haki ya kuendelea au kusitisha mkataba wake kwa kufuata na kuzingatia taratibu rasmi zilizowekwa katika mkataba aliosaini. Kufuatia hali inayoendelea, uongozi wa Konde Gang Music Worldwide umechukua hatua zifuatazo. A. Kuanzia leo tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2025 umemsimamisha rasmi msanii wake Ibra Abdalla Nampunga Ibra kutoa na kushiriki katika shughuli zozote za muziki kama ilivyoainishwa kwenye mkataba wake na lebo. Kusimamishwa huku kutabaki hadi pale suala lake litakapopatiwa ufumbuzi wa kudumu kwa mujibu wa mkataba wake na sheria za Tanzania. B. Inampiga marufuku Ibra dhidi ya kuchapisha, kutamka au kufanya mawasiliano yoyote kuhusu swala hili kwenye vyombo vya habari au mitandao ya kijamii kama vile Instagram, WhatsApp, Facebook na kadhalika. Hii ni pamoja na mawasiliano ya aina yoyote ambayo yanaweza kuharibu taswira ya lebo au kumdhalilisha mkurugenzi mwekezaji wa lebo ambaye ni msanii. Tunatoa onyo kali kwamba iwapo haya yatakiukwa, lebo haitasita kuchukua hatua za kisheria dhidi yake katika mahakama za Tanzania. Lebo ya Konde Gang Music Worldwide inaendelea kutoa wito kwa msanii Ibra kufuata taratibu sahihi za mawasiliano kama ilivyoainishwa kwenye mkataba wake, kufikia suluhisho lenye manufaa kwa pande zote mbili. Imetolewa na Konde Gang Music Worldwide. Hiyo ndiyo taarifa kwa umma ya Konde Gang Music Worldwide kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hasa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hili sakata alikuishia hapa. Msanii maarufu Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram, naye pia kwenye Insta story aliweka picha zake pamoja na wimbo wa Ibra ulisikika pale, wimbo wa copy na kupesti ulisikika, lakini watu wamemwijia juu hivi, wakina Mwijaku, Harmonize mwenyewe pia akamjia juu kuhusiana na hicho ambacho amekifanya. Nini ambacho Harmonize alikiandika na nini ambacho Mwijaku amekiandika katika ukurasa wake wa Instagram kama kumcrush hivi Diamond Platnumz? Ngoja tukicheki kwanza. Harmonize amezungumzia ile safari ya Nigeria ya Diamond Platnumz na kusema kwamba amelipiwa na Mzenji. Ni kitu ambacho kimeleta story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wakastuka hivyo sema yani Diamond Platnumz amelipiwa na Mzenji. Na kitu tu alichomaliza Harmonize kwa kukiandika, aliandika kuwa mlipie basi kama ulivyolipiwa. Lakini pia hili jambo lilizidi kuwa kubwa na likaendelea pale Mwijaku pia napo alipoposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika comment akisema kwamba kumbe alilipiwa na mambo yakawa mengi mengi hivi. Machawa nao wameshaanza kuingilia hili jambo, kwa hiyo jambo limeanza kuwa kubwa hivi. Mwijaku aliandika comment kwenye ukurasa wake alitumia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kuwa kudandia ugomvi sasa, hehehe, siku zote ulikuwa humuoni, dunia ina wanafiki sana aisee. Lakini pia Blue Chawa anamzungumzia Baba Levo wa kuacha ili jambo lipite, naye pia aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram posti iliyomuonyesha Harmonize akiwa pamoja na Ibra na kuandika caption iliyokuwa na maneno haya: na washauri vijana wenzangu Harmonize na Ibra, mkae chini mmalize tofauti zenu. Naamini tuna mlezi mzuri sana BASATA. Yaweza sisi wengine tukafurahia mnavyotoleana siri, lakini haina afya kwenye sanaa yetu, kwenye mziki wetu. Pelekeni mikataba yenu BASATA, naamini ndiyo mahala sahihi.
Hicho ndicho alichoandika Blue Chawa Baba Levo kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti hiyo posti ya Harmonize akiwa pamoja na Ibraah. Lakini ni kama hivi Blue Chawa Baba Levo amekuwa mpole sana kwenye swala hili. Naona ameweka tunasema busara ni nyingi sana, hekima ni nyingi sana kwenye andiko lake. Lakini Baraza la Sanaa Taifa BASATA nalo alikuishia hapo, lilijaribu pia kuomba wito wa watu hawa waende kwenye ofisi zao za BASATA kwa ajili ya kuweza kushughulikia hili swala ambalo linaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii wakiwa kama walezi wa sanaa hapa Tanzania. Hiyo ndio hatua ambao waliifanya. Wametuma wito na kuwaomba wasanii hawa wote wawili wafike pale kwenye ofisi za BASATA kuanzia saa 2. Lakini paka mida kama hii ambaye amefika ni msanii mmoja tu, yani tunamzungumzia Ibraah. Lakini kitu kikubwa ambacho alikisema Ibraah baada ya kuhojiwa na waandishi wa habari pale alipotoka BASATA, alisema kwamba anashukuru jambo lake kufika katika mikono salama. Alipoulizwa pia kuhusu Harmonize mpaka sasa hivi bado hajatokea, alijibu kwamba swala la Harmonize aulizwe Harmonize. Na hiyo ndio story yote inayomhusu mtu mzima Harmonize pamoja na Ibraah, yani naizungumzia Konde Gang Music Worldwide. Na hii ni The Closet ya Bongo Headlines. Mimi jina langu naitwa Dickson George.